Hapo tunasukumana sana, basi naogopa tutaibiwa, maana kusimama mpaka mtu anaanguka chini. Watufungulie geti bila nani, ila shida ambaye mpaka mtu kitu kitokee. Akiibiwa mtu hapa atalalamika, mtu yoyote ambaye ni mkubwa anasikika, wanafungua geti hili.
Kuwekwa kwa bidhaa katika eneo hili ambalo geti paswa lifunguliwe ndio sababu ya msongamano ambao uko katika geti hili, ama ni utaratibu wa watu wameshindwa kuutumia vizuri utaratibu wa kupishana katika geti hili. Unaona msongamano ni mkubwa, wengine wamelazimika kupita hata chini ya geti ili waweze kuingia ama kutoka katika viwanja hivi, kuonyesha watu ni wengi. Ndio siku ya Jumapili leo, ikionyesha kwamba watu wengi leo ni siku ya mapumziko kwao, wanakuja katika viwanja hivi kuja kujionea mambo mbalimbali. Lakini sasa utaratibu wa kuingia katika geti hili umekuwa kadhia kwa baadhi ya wengine, na utawasikia hapa wengine baadhi wakituambia wao wanafikiri sababu ni ipi hasa ya hichi ambacho kimetokea.
Geti lifunguliwe. Lote lifunguliwe, watu hao wanapita hapa. Hata upande tu sio mbaya.
Sasa huoni, unaona bidhaa zipo huku, inakuwaje?
Bidhaa wanavuta kidogo pembeni, afu hapa katikati wanapita watu.
Ni leo tu kuna msongamano hivi ama?
Leo ndio wamezidi sana.
Kwa nini?
Tofauti na jana.
Kwa nini?
Sasa siku zinazidi kwenda mbele.
Ni hapo tunasukumana sana, basi naogopa tutaibiwa, maana kusimama mpaka mtu anaanguka chini. Watufungulie geti bila nani, ila shida ambaye mpaka mtu kitu kitokee. Akiibiwa mtu hapa atalalamika, mtu yoyote ambaye ni mkubwa anasikika, wanafungua geti hili.
Wewe upite pale umeweka pembeni.
Sasa ngoja watu waishe na wataisha lini? Hapa inabidi nirudi nyuma kupita kule. Inabidi nirudi nyuma kule kupita kule. Wangefungua ile geti kwa sababu ni bure. Wangefungua geti watu wapite bure. Ile geti ni ndogo, angalia idadi ya watu, angalia wale watu walivyokuwa wengi pale.
Hauwezi kufunga geti kubwa hapa Nane Nane, ni sehemu kubwa leo. Leo watu wengi tunaingia kama kadogo. Hasa kama kadogo haka watu tunabanana, tunashindwa kuna nini kupita. Na leo ni siku ya watu wengi. Itakuwa hapa geti litolewe ili watu tupate nafasi ya kupita. Maana mahali tumebanwa sana.
Ni leo tu kwa hivyo?
Ni leo tu hii, na sisi tunashangaa leo tu kwa nini, kuna nini? Kwa hapo pana mkono wa mtu hapa. Hapa na mkono wa mtu. Si wasiwasi na hawa wafanyabiashara wao. Kwamba kuna kitu, kuna mtu ameongea naye kwamba wafanye biashara wafunge. Liende kule, liende kule. Sasa itakuwa tulitoe tu, yule mwenyewe amefunga aje sasa tu kubani, watu shida kupita.